Naona mambo imechacha. Mimi nilikuwa nimeenda kanisani hapa Githunguri na nikasema sitaki kupita hapa Kiambu bila ya kusalimia nyinyi, kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Mimi nilikuja hapa na mdosi wangu Uhuru Kenyatta, tukaomba nyinyi kura, mukatupatia, mukatuongezea maombi, tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme asante sana. Thank you very much. Na tulikubaliana wakati huo ya kwamba tutaunda serikali ya kuga na gweka neguo kana tiguo, na ndio umeona tumepanga panga mambo ya maendeleo, tukajenga reli, tumejenga makilomita mingi ya barabara, tumeunganisha stima karibu watu nusu milioni hapa Kiambu, tumeweka mambo ya maji. Mimi nataka niwatangazie watu wa Kiambu Town, tumeweka another 1.3 billion ya mambo ya sewage system ya hapa na Ruaka, kwa sababu tunataka Kiambu ikae sawa sawa. Neguo, tuko pamoja hapa. Pia mko na Kiambu Institute, lakini hapa Kiambu County tumejenga technical training colleges zingine saba. Tumejenga kule Lari, tumejenga kwa Ichung'wa kule Kikuyu, tumejenga Limuru, tumejenga hapa Githunguri, tumejenga kule Ruiru. Nini? Kwa sababu tunataka kila kijana wa Kiambu waungane na vijana wengine wapate ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio Kenya iweze kwenda mbele na hawa vijana watusaidie kusukuma hiyo gurudumu. Neguo, na mambo yale mengine mengi tumeyafanya. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo safari tulianza pamoja, ni lazima tuisukume mbele. Nyinyi mnajua rafiki yangu rais anaenda kupumzika mwaka ujao, si ndio? Si ndio? Na kuna kazi tumefanya, lakini kuna kazi ingine bado. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya Big Four, tulikubaliana bado vijana karibu milioni 3 hawana ajira, na tulikubaliana tuwe na mpango maalum ya serikali, na ndio tukapanga ile mambo ya housing. Hiyo mambo ya housing ambayo ingelete nafasi ya kazi kwa vijana haijatimia. Mambo ya universal health coverage ambayo tulikubaliana na nyinyi, wananchi wengi bado wanasumbuliwa wakienda hospitali, gharama ya hospitali inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, unauza mali, unakuwa maskini kwa sababu gharama ya matibabu inaenda juu. Tukasema lazima tutengeneze bima insurance, lazima tutengeneze bima ya umma ya kitaifa chini ya ile program tulikuwa tunaita Universal Health Coverage. Hiyo pia haijatimia. Pia tulisema tunataka kuweka pesa kwa kilimo, kupatikane mbegu, mbolea, ipatikane soko ya wakulima wetu. Hiyo pia imeleta shida kidogo. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kiambu, kwa sababu tulianza pamoja, hiyo ahadi yetu lazima tutimize, si ni kweli? Tulipata ajali kidogo kwa sababu ule jamaa wa kitendawili alitutembelea na akalete kisirani. Ile serikali tulikuwa tunaendesha, akakuja na pepo hii, mnanielewa?
Na akatuletea mambo ya rege. Sasa miaka 4 ametuzungusha na rege. Mwisho, si mulisikia mwisho? Iliishia huko kotini. Mwisho kotini ikasema illegal, unconstitutional, null and void. Nyinyi mnasikia hiyo maneno? Mnaona ile hasara huyu mtu ya kitendawili ametuletea? 4 years tunazunguka na rege. Sasa mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa Kiambu, sawa sawa, kwa sababu lazima tukubaliane, sisi ndio tuliunda serikali ya Jubilee. Si sisi tuliunda serikali ya Jubilee? Ama si mulikuwa hapa tukiunda serikali ya Jubilee? Ama ni aje? Sasa ile ujuzi tulitumia tukaunda serikali ya Jubilee, si tutaunda the next government pamoja? Nyinyi mko tayari? Sasa niko na maneno tatu mimi nataka tukubaliane. Maneno ngapi? Ya kwanza. Sasa mnajua chama yetu, sisi wote tulikuwa watu wa Jubilee, si ndio? Ama nyinyi mlikuwa watu wa NASA? Si tulikuwa watu wa Jubilee? Sasa hiyo Jubilee, si mumesikia shetani alitutembelea na akasambaratisha chama yetu ya Jubilee? Mpaka saa hizi Tuju na Murathe wanasema wanataka kupeleka Jubilee waende wauzie mtu ya kitendawili kwa ODM. Yaani, mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiambu, tuongee mambo ya ukweli. Yaani, hata kama sisi tumeishiwa na akili, kama hatuna mpango, sisi ni watu wa kwenda kwa kitendawili? Ah, watu wanaleta mchezo bwana. Hapana, no, hapana. Yaani ati sisi tumekosa mpango kabisa mpaka tunaenda kupangwa kwa kitendawili? Ah, hapana. Ndio tukasema hivi. Sawa sawa. Si sisi ndio wenye kuunda Jubilee? Na tuko na ujuzi ya kuunda chama ya kushinda. Tukasema na hawa kina Ichung'wah, na hawa kina Rigathi, na wabunge wengine 150, tukasema tutaunda ya Wera ni Wera. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kiambu. Niguo kana tiguo? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kiambu. Nyinyi mnasema mtaenda ile ya kitendawili ama tunaenda ya Wera ni Wera? Ni kitendawili ama ni Wera ni Wera? Nyinyi ni watu wa Wera ni Wera? Hebu nione watu wa Wera ni Wera, watu wa Wera ni Wera, watu wa Wera ni Wera. Ule mtu ya kitendawili na Murathe yake na Tuju yake wasikie. Sisi hatuendi kitendawili. Sisi ni watu wa Wera ni Wera. Ama ni aje Kiambu? Tunakubaliana ni Wera ni Wera? Na hiyo Wera ni Wera ni chama ya UDA. Chama ya wheelbarrow. Ama ni nini? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Nikisema UDA, tunasema Wera ni Wera. UDA! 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 Sijui kama mtu ya kitendawili amesikia. Wacha turudie tena. UDA! UDA! Nafikiri amesikia. Jambo la pili. Si hiyo ni moja? Mimi nataka tuongee jambo la pili. Mimi nataka tuongee jambo la pili. Hawa watu wanatusumbua. Wanasema ati tubadilishe katiba, ipatikane vyeo, ipatikane mamlaka. Sisi tunasema, jameni, tungebadilisha uchumi kwanza, ili yule ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo, tumuwekee pesa kwa sacco, tumuwekee pesa kwa cooperative, hata kama ni mama mboga, Hata kama ni mtu wa bodaboda, hata kama ni wa kusukuma wheelbarrow, huyo tumsaidie kwanza kabla hatujaongea mambo ya katiba. Mimi ninataka nijue hapa Kiambu, nyinyi watu wa Kiambu, munasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Munasema tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Hata mimi niko hapo. Sawa sawa. Jambo la tatu, jambo la tatu, tumezoea siku nyingi watu wanatuambia mambo ya huko juu. Tumesema safari hii, jameni, wacha tuanze hapa chini. Hata rais wa Marekani anakubaliana na sisi ya kwamba ile uchumi ambayo itasaidia wengi ni ile inaanza pale chini, mahali mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo, tumsaidie biashara yako ipanuke, ikuwe biashara kubwa. Yule mkulima ambaye hana mbegu na mbolea, tumsaidie hata na soko, ndio awe na pesa mfukoni. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, mnataka iendelee kutoka juu ama tuanzie chini? Eh? Tuanzie chini? Wangapi wanakubaliana mimi tuanzie chini jameni? So, mnakubaliana na mimi ni bottom up? Tunaanzia hapa chini ndio tupandishe kila mtu juu. Hao ni otori. Hapo ndio tuko. Ama ni aje watu wa Kiambu? Tumekubaliana? Mimi niko na swali mbili ya mwisho. Mimi niko na swali mbili ya mwisho. Mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta, my friend, alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye. Siku ile kilikuwa kimeumana, hata tulikuwa na kesi ya Hague, na alikuwa anataka mwanaume ya kusimama na yeye. Mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Ule mtu ya watermelon ule wa katikati alisimama na yeye? Ule wa Serela kwa Mululu alisimama na yeye? Jameni, watu wa Kiambu, si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Ni kweli ama si kweli? Hata siku ile Maraga, huyu Maraga wakati alileta kisirani na akasema turudie uchaguzi, si nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, eh? Vile nilisimama na Uhuru, nikisema nisimame na mama mboga iko makosa? Nikisema nisimame na mtu wa bodaboda iko makosa? Nikisema nisimame na huyu wa chini iko makosa? Ah, my friend. Sasa ndio mimi nimekuja kuuliza nyinyi. Tunatembea pamoja? Mwisho. Sasa kwa ile kazi imebaki, imebaki kazi ya kutafutia vijana wetu kazi, imebaki kazi ya kuinua wafanyabiashara wa chini, imebaki kazi ya kusaidia wakulima na soko. Nyinyi mkiona hiyo kazi imebaki, ni hustler ama ni mtu ya kitendawili anaweza kufanya hiyo kazi? Ni hustler ama ni kitendawili? Wangapi wanasema ni hustler, ni hustler, ni hustler, ni hustler? Tumekubaliana tutaunda hiyo serikali ya mwaka ujao. Sasa huyu Ikonya MCA wenu wa hapa, huyu Ikonya MCA wenu wa hapa aliniambia ya kwamba ako na, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ikonya ako area, wewe salamia hao watu yako.
UDA! Haya, kidogo.
Haya. Haya.